Yes bwana, Harmonize kuachia albamu yake ya tano mwezi huu. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level, lakini siko peke yangu, niko na Oh yeah, bwana, katika 1 2 3 ya Harmonize katika Insta story yake aliannounce kwamba atachia albamu yake tarehe 25 na anakuambia kwamba can't wait.
Director Tz.
Mlimani City ataifanyia, anakuambia making this album was special, can't wait to share mwezi huu, mwezi wa tano, yeah, mwezi wa tano Mlimani City.
25 mwezi gani? Mwezi huu wa tano. Sehemu gani? E bwana, itakuwa du.
Anakuambia kwamba making this album was special, can't wait to share this with you. Akaeka emoji kama akiomba msamaha fulani hivi.
E bwana.
Umeona? Sasa Harmonize kama nilivyokuambia, Harmonize amethibitisha hilo katika story yake, lakini kwamba kama unakumbuka kwamba albamu hii ambayo Harmonize ameipa jina la MS The Album ambayo ataitoa tarehe 25, itakuwa ni albamu yake ya tano kwa Harmonize toka aanze muziki, ambapo albamu ya kwanza iliitwa Afro East, kisha kuendelea kuachia albamu zingine kama Made for Us, High School na Visit Bongo.
Ya. Kibongo.
Sasa mimi bwana hapa nimeweza kupakanyua, nimeweza kupata albamu zake bwana. Ukiangalia hapa Afro East, moja kati ya albamu ambayo Harmonize alitoa ambayo ilikimbiza zaidi. Kuna makolabo kibao moja ya wasanii wakubwa kubwa wanavyokuambia bwana.
Yeah. Yeah.
Umeona ukiangalia hapa Harmonize Afro East alirelease tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Aliachia ikiwa na ngoma takriban ngapi hiyo?
Aliachia zikiwa na ngoma 16 hii album ya Afro East, ambapo kuna magoma kama Bedroom, For Love, Inanimaliza featuring Mr Blue, I Miss You, Good, Never Give Up, Wife featuring Lady Jaydee, Mpaka Kesho, Malaika featuring Morgan, umeona Uno, moja kati ya ngoma ambayo ilikimbiza sana, Body featuring Rhino, Mama, Rumba featuring Scales, Pain featuring Yemi, Move featuring Mr Eazi, and then Hujanikomoa, one of the track ama one of the track ambayo imekimbiza sana katika upande wa singeli.
Afroist, yeah. Yeah. Yeah.
Tukiangalia hizi ngoma ambazo tumezitaja katika album ya Afro East ambayo album ilifanya poa zaidi, ngoma kama Bedroom ilisumbua sana.
Yeah.
Umeona mpaka Harmonize akaamua bora atoe
Na atoe na remix nini ya
ya wasanii wa hip hop wakaingia mule ndani.
yeah.
Umeona, lakini pia ukiangalia katika ngoma kama Wife featuring Lady Jaydee, one of the best track kwangu mimi ambayo naipenda sana, lakini pia Inanimaliza featuring Mr Blue. Moja kati ya kitu ambacho watu walikinote kutoka kwa Harmonize, the way ambavyo alivyoachia hii albamu yake, ndipo pale ambapo Harmonize aliteka mashabiki wote ninavyokuambia, wa Diamond, wa Alikiba, sijui wa nani, wote akahamia kwa Harmonize. Kuna migoma ambayo Harmonize amepiga humu kama Mama, unajua ili Mama ukilisikiliza bwana, hatari, Hujanikomoa pia hivyo hivyo.
Alo mama, hatari ya. Kwa upande wangu mimi ni wa Uswazi unajua. Ya, ukimzungumzia Recto ni mtu wa Uswazi. So kwa upande wangu mimi kitu ambacho yani kilini touch hiyo hujanikomoa. Yani hiyo hatari sana kwa sisi wa Uswazi, unakuta mtu anairudia hata mara 20 kwa siku, hata mara 30, anamwekea tu kidongo baba mwenye nyumba. Kwa hiyo ni songa ambayo ilishika kwa wakati wake, ilishika.
Alright.
Yeah.
Lakini pia Harmonize alikuja kudrop High School. Unajua ile ya Harmonize ile ya kwanza Afro East tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Yeah.
Harmonize hiyo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021 Harmonize. Lakini pia akaja kutoa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huo huo 2021 High School.
E bwana,
Umeona? High School tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021. Lakini ukija katika Afro East tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja akapiga msumari mwingine.
kaachia vitu ya na vitu vyote jiwe.
Umeona? Na jiwe. Sasa katika album ya High School ina ngoma takribani 20. Lakini hapa nimeziorodhesha kama ngoma 10 hivi. Ukiangalia katika High School kuna ile Sorry, Outside, Serious Love, Always, Why featuring Sarkodie, Turn Up, Mtaje kama unakumbuka, kama unamjua mtaje.
Usimalize utamu.
Hapo ndo shemeji yetu bwana.
Let's go, let's go.
Shemeji yetu bwana, mamake Paula bwana, ndo umeona akaja akachia Usia, Dunia afu Mdomo featuring Ibra all the way from Konde Gang.
Yeah.
Umeona huyo ni Harmonize alivyoachia Afro East, akaja kuachia High School, lakini baadaye akaja kuachia album nyingine. Kwanza tuzungumzie kwanza, kuna migoma ambayo amepiga humu katika High School bwana, kama Sorry, Outside, Serious Love. Serious Love alishutia Nigeria kama nakumbuka, wasanii kama wasanii wake walikuwepo kina Country Wizzy, wakati huo Country Wizzy yupo, lakini ukiangalia Always Why featuring Sarkodie, Turn Up, Mtaje.
Yeah.
Tuzungumze sana sana Mtaje, usia dunia hapa na mdomo.
Katika kama hiyo ngoma ya Mtaje, au sio? Naamini kabisa unajua Harmonize katika album zake ambazo anatoa, anajua kabisa kwamba yani hapa naachia mawe, lakini kuna kitu ambacho kinabeba album.
Yeah. Yeah.
Unajua? Yeah. So mfano katika nini albamu yake ya Old School, ukiangalia kabisa kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimebeba album.
Yeah.
Yeah, yani kuna common alafu kuna zile extra. Si ndio?
Yes.
So ukija katika albamu yake hiyo hapo ambayo ameiachia, unakuta kabisa kuna nyimbo ambazo konki zimebeba album. Kama wewe unazijua hapo. Yaani ukiangalia tu unazijua hapo.
Hapa kuna Mtaje hii. Ukija mdomo, Outside. Migoma yote bwana. Migoma yote mzee.
Brother. Hivi unataka kuniambia Mtaje au sio? Mtaje kwanza walianza na kiki, unajua eh?
Yeah.
Kulikuwa na kiki. Mwenyewe unaijua kiki gani ilikuwa ile?
Ah, mapenzi.
Mapenzi.
Yeye na Kajala bwana.
Ya masuala ya range nini kufanyaje?
Hapo wasema range bado. Umeona sikia?
Ya.
Alitoa kionjo kwamba. Alitoa kionjo akakeka Insta story, watu wakakipenda bwana. Kaenda viral, unajua TikTok sana.
Kama unamjua. Yeah.
Umeona? Maana anasema kwamba alianza kwa mabanda sinema enzi za kina Wema, alikuwa ni sina rafiki ya Wema, she's so beautiful, sina nini vitu kama hivyo.
Kina Wema ya
Watu alikuwa karibu na Wema nani hapa Kajala. Haya hapo ndo mambo kama Kajala kumbe ndo anadate naye. Kwa vitu kama mtaje, kama unamjua mtaje, watu wakamtaja Kajala.
mnamjua, mtaje basi. Ya, tondoke.
Unaelewa? Alright. Sasa mara baada ya high school tulikuwa na Afro East High School and then tunakuja katika album ya tatu. Hii inaitwa Made for Us.
Yeah.
Ehe, huyo ni Harmonize bwana. Tarehe 10, no, tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2022. Harmonize alireleased Made for Us. One of the album ambayo kikweli ina magoma makali sana. Nakwambia kuna magoma makali sana Made for Us.
Ya kibabe.
Nikwambie sasa magoma yenyewe hayo. Kuna mwenyewe, My Way, Leave Me Alone, Wote, Nitaubeba, Utanikumbuka, I Miss You, Die, The Way You Are, Mona, Missy Bantu, Best Friend, Deka featuring Mabantu, Too Much featuring Ntosh Gash kama nakumbuka, Ameloa, Ameloa nayo imo. Kwa hiyo ukiangalia katika magoma haya katika hii album ya Made for Us, cha kwanza nataka nizungumze kwamba hii hapa Nitaubeba aliimba special kwa ajili ya Kajala, and kama unakumbuka kwamba walivyo break up, walivyorudiana, akaachia Nitaubeba, unaelewa eh?
Akapiga nitaubeba ya.
Baada ya hapo bwana akaliachia Utanikumbuka, yule yule bwana Kajala, unaona, afu akapiga tena I Miss You, unaelewa, afu Dai mwanangu, magoma kama yote. Sasa kubwa zaidi Ameloa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize katika mahusiano ambayo amekuwa naye, si ndio? Kipindi huko
Mahusiano gani nazungumzia labda pengine?
ya mahusiano ya kimapenzi.
Na nani sasa hapo? Unajua mnaweza kutoka na watu wengi
Tulia, hujanielewa pointi yangu. Namaanisha kwamba unataka kuniambia kwamba Harmonize katika mahusiano aliyokuwa nayo, si ndio? Ya kimapenzi, labda watu ambao walikuwa nao anadate nao, si ndio?
Alright.
Ina maana huyu Kajala ni, usiniambie kwamba alimpenda sana mpaka ikafika, maana ukiangalia kuna nyimbo nyingi sana ameimba sababu ya huyo.
Sasa unajua hapo unazungumzia moyo wa mtu bro. Unajua usizungumzie moyo wa mtu, unajua moyo ndo unajua kitu gani ambacho kipo. Unanielewa kama kweli anampenda kwa dhati ama ampendi kwa huwezi kumzungumzia mtu moyo wake, unajua.
Nimezungumzia nyimbo, yani kipindi yuko na mtu fulani.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu aliniambia kwamba unaweza kuwa na mwanamke akakupa mafanikio, afu unaweza usiwe na mwanamke, ama unaweza kuwa na mwanamke ambaye una date naye lakini hakupi mafanikio, unanielewa?
Yeah.
Lakini unaweza ukawa na mwanamke ambaye una date naye akakupa mafanikio. Kitu ambacho Harmonize sawa ameachana na Kajala, lakini Harmonize bado anaona kwamba Kajala ndio mwanamke ambaye ameweza kumsaidia, umeona ngoma zake kuenda viral, one of the best track in the world, ninavyokuambia Single Again. Unaelewa? Alivyo break up na Kajala akatoa Single Again.
Single Again ni moja kati ya track ambayo katika nyimbo 10 Afrika, Single Again namba 5. Katika piano bora Afrika, Single Again namba 7.
Namba 7, yeah.
Unanielewa? Single Again imemletea tuzo 3 kutoka mbele pamoja na zile crowns za ufalme. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kupitia Kajala amepata vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia katika hizi album ambayo kwa mfano hii ya Made for Us, amemtaja sana Kajala, nitaubeba, utanikumbuka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu naona kwamba Harmonize kuwa na Kajala imemsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuongeza step katika maisha ya muziki, tofauti na mahusiano ambayo Harmonize alikuwa nayo before.
Okay.
That's it bro.
Okay, let's go on.
Alright. Bwana, mara baada ya Made for Us, bwana Harmonize akatupigia bwana kitu kimoja ambacho hiki kilisababisha ushindani ukawa mkubwa sana hapa ninavyokuambia. Hii hapa ni Visit Bongo ya mwaka jana. Hii hapa ni Visit Bongo ya mwaka jana ambapo ililiziwa, Harmonize alirelease tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023, ambapo katika hii album ya Visit Bongo kuna magoma 13. Kuna Personal Trainer, Hallelujah, Best Woman, Side Nigga, Sijalewa, Bosi Wangu Mimi, Zanzibar, Sijui Tena, Hawaniwezi, DIX, Single Again Remix. Hapa naizungumzia Ruger, Harmonize featuring Ruger. Alright?
Yeah.
Ukizungumzia katika ngoma ambayo watu walipenda sana hapa katika hii album ya Harmonize ya Visit Bongo inaitwa DIX, Hello DIX. Kama nakumbuka kwamba Harmonize alifanya poa sana na watu walipenda sana hii ngoma. Lakini pia anakwambia track namba 5 katika album ya I mean kwamba Visit Bongo kuna hii hapa Sijalewa, ngoma kali ambayo kikweli ilifanya poa zaidi katika hii album ya Harmonize. Pengine labda tuzungumzie kwa uchache, maana time yetu inakwenda mbio sana, kuangalia katika hizi ngoma ambazo Harmonize alirelease katika album yake ya Visit Bongo kuanzia namba 1 mpaka namba 13, DIX, Single Again Remix, Hawaniwezi, tena Sijui, Zanzibar, Wangu Mimi, Boss, Sijalewa, Side Nigga, Best Woman, Hallelujah ni Personal Trainer.
Unajua ukiangalia hapa kuna baadhi ya nyimbo unaona kabisa kwamba mwamba alifikiria nini huyu? Kama hii sijalewa, anakwambia siku akilewa atasema nini?
Mtajuta.
Atasema ukweli. Umeona? Yeah, tunakuja katika ngoma yake ya Zanzibar. Zanzibar ni like nyimbo fulani hivi ambayo ikipigwa kama iko mdogo mdogo, lakini lazima tu utatingisha kichwa, unajua?
Yeah.
Yaani jamaa ukiangalia Haleluya nyimbo fulani kama ya kwaya hivi, lakini imekaa unyamwezi fulani hivi, umeona? Ukija katika DIX ndo kabisa kamaliza yani.
Kamaliza.
Haya, hapo kwenye DIX naenda na bosi. Ukija kwa bosi pia unakuta kabisa kuna design fulani hivi ya kuchezeka.
Boss kazaliwa. Yaani kama birthday, goma la happy birthday fulani hivi, afu na piano fulani hivi amazing.
Pigwa ya lina bwana. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwa upande wangu mimi naona kabisa katika magoma yote Visit Bongo ni album ambayo ya kibabe.
Album ya kibabe.
Ya kibabe.
Sasa EMS itakuwaje kama maalbamu yote ambayo yametoka kwa before ya Harmonize kuanzia namba 1 mpaka namba 4 yote ya kibabe? Hii MS ambayo italiliziwa tarehe 25 itakuwaje? Ndio maana yeye mwenyewe anakuambia kwamba can't wait. Yaani yeye mwenyewe yani ashachoka kusubiri bwana, unajua.
Na alisemaga kwamba unakumbuka tulivyokuwa katika kipindi cha Ramadhani, ya kuna maneno alisema pale kwamba alisema bwana, after Ramadhani mtaelewa kwamba mimi ni nani.
Kwa alitoa onyo pale.
Alitoa onyo.
Bwana sikilizeni nyie.
Ya.
Nyie kaeni katika mambo ya media, mimi nakuja nikija katika albamu yangu bwana, mimi mtanikoma.
Mtanijua mimi nani, umeona? Alitugea onyo hapo na akatugea onyo kwenye mapambano kati ya yeye na bondia, umeona bwana. So tunakuja kuona kwamba alichotuahidi, alituahidi ni kitu cha ukweli, na anaamua sasa kuja kuprove kwa evidence kwamba bwana nilichokiongea niko hapo. Kwa hiyo acha tuone hiyo siku ya tarehe 25 hapo Mlimani City, tuone itakuwaje. Kitu ambacho anakitoa kweli kitakuwa ni mali mali kweli, wenyewe wanasema. Yeah.
Alright, bwana, kazi ni kwenu mashabiki wa Top Level, lakini pia mashabiki wa Top Mastori, kwamba unadhani huu ni muda sahihi wa Harmonize kuachia album? Ndio swali ambalo nimewaachia. Lakini pia ungependa nani asikose kwenye hii album mpya ya Harmonize ambayo ataiachia tarehe 25?
Kitu ambacho nachotakiwa ni bwana ni kudrop your comments pale chini katika sehemu ya comments, and then mimi nitapita nayo. Hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Kufikia hapa sisi hatuna ziada. African Voice la here.
Recto Tz, we are here.
We signing out. Bye bye.
Oh, yeah.